Wasafiri wanaotumia kiwanja cha ndege cha Pemba sasa wamepata unafuu baada ya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano kufungua kituo cha afya cha dharura katika uwanja wa ndege wa kisiwa cha Pemba ili kuona yule yeyote ambaye atapata dharura kiafya aweze kutibiwa hapo hapo. Kuwezekana kwa hili basi kutawasaidia wasafiri ambao wanatumia uwanja huo kuweza kupata matumaini kwamba waweza kusafiri kwa hali ya usalama na afya njema.
Ambayo ni tunatoa huduma ya kwanza kwa wagonjwa ambao wanasafiri, pia kwa wafanyakazi wa airport ama mtu yoyote ambaye atapata dharura ghafla ndani ya eneo letu, lakini hatutaki watu wa nje. Karibu sana. Mashine ya sukari, mashine ya wingi wa damu na hizi ni baadhi ya dawa zetu tumefanikiwa kupata, alhamdulillah, sivyo vilivyokuwa, tunashukuru. Maelezo zaidi utasikia kwenye ripoti yetu tukisoma, lakini hii ni oxygen concentrator ambayo inasaidia kwa ajili ya mtu ikiwa amepungua oxygen ndani ya mwili, tunamsaidia hapa ili aweze kuendelea na safari zake. Na hii ni mtungi wa gesi ambao tunaweza kumsaidia mtu hata kumsafirishia nayo. Na hii ni mashine ambayo tunaweza kujua mapigo ya moyo na hili ni friji ambalo tunahifadhia dawa ambazo zinahitaji ubaridi zaidi.
Katika uzinduzi na ufunguzi wa kituo chetu kipya ambacho kinatarajiwa kutoa huduma za afya za dharura kwa wale ambao watakuwa na hali za uhitaji wa huduma hiyo. Wazo hili lilipatikana kutokana na uzoefu ambao tumesoma, tumejifunza kwa siku nyingi, ambayo hali tunazokumbana nazo wakati tunasafirisha wagonjwa au tunapokea wagonjwa kutoka nje ya Pemba. Tumeshuhudia shida nyingi ambazo zinawakumba wagonjwa wakati wa kusafirishwa na wakati wa kupokewa. Kwa hiyo wazo hili limekuja katika wakati mwafaka sana, na tunatarajia litaleta mafanikio na mabadiliko makubwa katika sekta ya afya, lakini hasa katika mazingira haya ya uwanja wa ndege. Kama ambavyo tunajua sote, maradhi yanatokea mtu pahala popote. Kwa hiyo ni vyema kuanzisha huduma hii katika eneo hili muhimu. Ndugu mgeni rasmi, kituo ambacho umekata utepe hivi punde, kama ambavyo tumekwambia mapema, ni kituo kilichotarajiwa kutoa huduma za awali. Baada ya huduma za awali, mgonjwa atapelekwa katika eneo ambalo atapata huduma kamili. Hata hivyo, mgonjwa akiwa katika eneo hili pia tunategemea atapata huduma kamili, kwani kama ambavyo umejionea, kituo kina vifaa vingi, sio kamili, ila vifaa vingi vya msingi. Kuna mashine ambayo ina uwezo wa kunyonya hewa ya oxygen ambayo ipo kwenye mazingira na kujaza kwenye mashine yenyewe na kuweza kupeleka kwa mgonjwa. Kuna mashine nyingine ambayo inahitaji kujazwa hewa ya oxygen kutoka kwenye kiwanda cha oxygen. Lakini pia kama ambavyo umejionea, kuna vifaa vya kuangalia dalili za uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo tuna imani mtu yoyote akipata shida ataweza kuhudumiwa. Katika kituo hiki atakuwepo daktari ambaye tangu awali ameshakuwa na mafunzo ya tiba, lakini pia atakuwa anapata mafunzo awamu kwa awamu ili kuona anaendana na wakati katika kutoa huduma. Na sio peke yake, ndani ya kituo hiki cha huduma wako maafisa afya 7, mmoja yupo masomoni, ambao kwa pamoja watashirikiana ili kuhakikisha mgonjwa anapata huduma ambayo ni kamili. Huu ni mwanzo. Kwa mwanzo wetu tumeanza vizuri, lakini sio ukomo wa malengo. Sisi ni kama tumeanza, tuna imani tutapata watu wa kutunga mkono ili tuboreshe huduma, kituo kiweze kutoa huduma za usahihi zaidi kuliko ambavyo kiko kwa hatua ya sasa.